Mimi naitwa Samio Love. Sasa hivi wengi wananifahamu kama wa kienyeji. Katika kipindi hiki cha miaka 9 ya EFM Radio, mimi kama mfanyakazi wa EFM, zao la EFM halisi kabisa, na mengi ya kuzungumza, lakini katika hayo mengi nikiyafupisha kuyafanya yawe machache. Kwanza ni shukrani kwa sababu EFM ilinipokea kutoka mtaani. Mimi sikutoka chuo wala sikutoka shule kuja EFM kama mtu ambaye amesomea hii kazi. Yes, lakini EFM walinipokea kama mtu kutoka mtaani ambaye ana kipaji, na kwa bahati nzuri baada ya kunipokea na kunipa hiyo nafasi, namshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wa EFM, mkurugenzi, Boss Majei, Boss Dizo, Boss Sebo, Boss Ndaula waliniamini, kwa sababu unajua mtu ambaye umemtoa mtaani tu kumwamini kumleta hewani kwenye radio ukamwachia mic akawa anatangaza akiwa mwenyewe, hiyo ni riski. Walinipa nafasi, waliniamini, mimi nikaitumia ile nafasi. Miezi 8 nilikuwa natangaza usiku saa 7 mpaka saa 11, lakini baada ya kuwa nimeonekana na ubora kwenye kutangaza, naonekana mtu ambaye na talent, wakaniamini tena kwa mara nyingine, wakanishusha kwenye kipindi cha mapema, nikapewa kipindi cha mapema, yani usiku wa mapema saa 2 kamili usiku mpaka saa 5 usiku. Nilikuwa nafanya genge wakati ule. Baadaye kwa sababu Fido pia alikuwa around hapa hapa EFM, nikajiunga naye, nikaanza kutengeneza chemistry na Fido. Haikuwa rahisi kwa sababu watu walikuwa wanatubeza sana, tulionekana kama ni watu ambao tunafeli. Unaona, yule ambaye alikuwa ameondoka alikuwa anaonekana bora zaidi yetu. Kwa hiyo hata message za wasikilizaji watu wa mumu EFM pia walikuwa wanatubeza kuonekana kama ni watu ambao tumeshindwa, tumefeli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukapambana kweli, kipindi kikakaa vizuri, mimi na Fido tukatengeneza chemistry, tukawa wazuri on air kwenye radio, na baadaye tukaitengeneza chemistry kuitoa nje kwenye majukwaa. Tulikuwa tunafanya shows kwenye majukwaa, tuna hype, tunafanya vitu vingi. Ukiangalia sasa hivi kila radio ina hype. Ukiangalia sasa hivi watu wengi wana hype, wanafanya vitu vingi. Hivyo vitu wakati ule EFM inaanza anza vile havikuwepo. Mimi na mwanangu tumepambana. Sasa hivi ukiangalia kila redio ikiweka tamasha lazima kuwe kuna watu wana hype, wanafanya show, wanafanya nini kama ma MC. Si ndo tulianza kufanya. Naelewa vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi katika miaka hii 9 EFM na vingi vya kushukuru na vingi vya kupongeza, lakini machache katika hayo ni hayo. Lakini pia kubwa zaidi hata hii style yangu ambayo naifanya ya kutangaza. Mimi sikuja EFM hivi, nikuja EFM natangaza vingine kabisa. Tulibezwa sana, tulikuwa tunaitwa mchangani, tulikuwa tunaitwa hatujui kitu wa shamba, lakini end of the day sasa hivi ukisikiza redio karibu zote kila mtu anaingiza Uswahili. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu ya nani. Nashukuru sana ya EFM imenipa style, imenipa jina mtaani. Sasa hivi hakuna mtu ambaye afahamu Samio Love, lakini pia imenipa knowledge kwa sababu kupitia EFM baada ya kuajiliwa nikarudi shule, nimesomea. Kwa sasa hivi naongea kama mtu ambaye ni professional, ambaye najua hii kazi inafanyikaje by professional. Kitu ambacho najivunia kuwa EFM kwa miaka hii 9, kwanza ni ile trust ambayo wasikilizaji wametugea. Wametupa trust kubwa sana. Sisi tuna uwezo wa kufanya tamasha jua kali kuanzia asubuhi mpaka kesho yake alfajiri, na watu bado wakaendelea kuenjoy kwenye level ile ile. Sio kitu ambacho kila mtu anaweza. Sisi tumeshafanya matamasha mvua inanyesha muonani na watu hawaondoki, wanaendelea kucheza. Mfano mdogo, show ya Morogoro nakumbuka tulifanya miaka kadhaa hivi iliyopita, mvua ilinyesha, yani ilipiga mvua mmoja matata sana, lakini sisi kwa energy ambayo tuko nayo, nguvu ambayo tuko nayo, tuliweza kuihype ile show kiasi ambacho hakuna mtu yote aliyeondoka. Na kwa bahati nzuri tuna equipment nzuri, tuna sound nzuri, tuna stage nzuri ambayo inaweza ikafanya kazi kwenye eneo lolote. Watu wetu waliweza kukaa pale na sisi kuanzia ile show ilivyoanza mpaka ilivyoisha, na mvua inanyesha. Si kitu ambacho kila mtu anaweza.